Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mfuatiliaji, mtazamaji wa kipindi chako pendwa, kipindi ambacho tunacho kwa sasa ni Hadithu Almuamalat. Hadithu Almuamalat ndio kipindi ambacho tunacho hewani kwa sasa, na leo ndugu yangu mtazamaji, nitakuletea hadithi ya Mtume, hadithi fupi fupi sana, lakini wallahi thumma wallahi, katika ulimwengu wetu wa sasa imekuwa huu ni ili ni janga na imekuwa ni mwiba. Maisha yamebadilika, mtu anaminyana kweli kweli kutafuta maisha, lakini hafanikiwi. Wapi amejikwaa, wapi amekungua? Lakini kumbe sehemu kubwa, kuna sehemu yeye amekungua mwenyewe, hana habari. Ni hadithi ya ihsan ila alwalidaini au birru ila alwalidaini, kuwafanyia wema wazazi. Ndugu yangu unayefuatilia kipindi hiki, najua fika wewe una mzazi sasa hivi, ima amekufa ama yupo hai. Ikiwa amekufa ndio ana haja zaidi na wema wako, kadhalika akiwa yuko hai ndio ana haki zaidi kadhalika vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, raghima anf thumma raghima anf thumma raghima anf. Qila man ya rasul Allah? Qal man adraka walidayhi ahaduhu man adraka walidayhi inda alkibar ahaduhuma au kilahuma falam yadkhul aljanna, au kama qala sallam. Mtume asema raghima anf thumma raghima anf thumma raghima anf, amepata hasara mtu tena amepata hasara mtu tena akapata hasara mtu, mara tatu karudia, mpaka masahaba akapata hofu, kuna nini? Qila man ya Rasulullah, Mtume wa Allah, tuambie nani aliyepata hasara namna hiyo, tuambie, nyoyo zimepasuka. Faqala sallallahu alaihi wasallam, aliyepata hasara man adraka walidayhi inda alkibar ahaduhuma au kilahuma falam yudkhiluhuma aljanna, ni yule ambaye aliyewakuta wazazi wake wakati wa utu uzima, wote wawili au mmoja kati yao, kisha haikuwa ni sababu ya mtoto huyo kuingia pepo ya Mwenyezi Mungu. Subhanallah, Allahu akbar, hadith wala haraja. Kwa kweli ndugu yangu unaifuatilia kipindi hiki, hili ni janga. Najua wewe hukupasuka kwenye mnazi, wala hukutoka kwenye mbuyu, wala hukuja na mumbu tu wa maji hivi hivi. Najua wewe una wazazi. Tutafute pepo kupitia wazazi wetu. Hakuna jihadu fi sabilillah ya upanga, lakini hizi jihadi za kupambana na wazazi wetu, tena kwa bahati nzuri maskini wazazi wetu wala hawataki vingi, kidogo kimpa tu akwambia he, jana ule akurudi unayo, yani aisi umempa kikubwa. Lakini hili sehemu kubwa inawezekana kijana anatunza wazazi wake kabla hajaoa. Naomba tusikizane ndugu yangu mfuatiliaji wa kipindi chako hiki. Wakati mwingine kijana anaweza kuwa kabla hajaoa anapatiliza sana wazazi wake, lakini akishaoa tu, akishaoa tena, maskini mama au baba atafurahi siku ya harusi, mwanawe kaoa, mkaza mwana hivi, atafurahi, atatafuta zawadi, atampa na hivi na hivi. Lakini hii furaha, hawa tunaowaoa hawa, wallahi tunaowaoa wamche Mola wao. Wake zetu tunaowaoa wanatuweka mbali na familia zetu. Tena kama una kitu wataka kumpa mzazi wako, basi mkeo asione. Akiona tu basi atafuta njia, wamuona hivi hivi kwamba hajafurahi. Mimi natafuta radhi za Allah. Kwa wakati mwingine wake zetu twaomba mtusaidie, tutafute radhi kwa Mwenyezi Mungu kupitia wazazi wetu, ili na sisi nasi tuweze kuwahudumia pia na wazazi wenu. Naomba niishie hapa, muda umetupa wakati. Kwa hiyo tukutane katika kipindi kingine ambacho kitafuata baada ya kipindi hichi katika Hadithu Almuamalat. Shukran wa barakallahu fikum.